لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. يخبر تعالى أنه بسبب ظلم اليهود بما ارتكبوه من الذنوب العظيمة حرم عليهم طيبات كان أحلها لهم، وقال: فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia aya ya 160 hadi 162 katika Suratu Nisa, akielezea sababu za kuwaharamishia Mayahudi baadhi ya mambo ambayo yaliwahi kuwa halali kwao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: fabidhulmin min alladhina hadu, kwa sababu ya dhulma ya wale ambao wamesema au wale ambao wamekuwa ni Mayahudi. Kwa lugha ya ufupi tunaweza kusema fabidhulmin min alladhina hadu, kwa sababu ya dhulma ya Mayahudi. Tukachanganya ismu mausuli na sila yake tukapata jina kamili. Watu wa lugha wanasema alba ina maana katika maana zake ni asbabia. Harfu ba nasema fa bi bidhulmi, herufi hii ina maana, inafahamisha maana ya sababu. Baadhi ya nyakati inakuja herufi hii ina maana ya sababu, kama hapa, kwa sababu inakuja sehemu mbalimbali inaleta maana nyingine. Kwa mfano ukisema bismillah, bismillah, wanaita kwamba alba iliyokuja hapa ina maana ya isti'ana, kama kusema, yani maana yake ni kama umesema astainu ya bismihi, bismillah, nataka msaada kwa jina la Allah. Sasa hapa kwa maana ya sababu, kwa hiyo kusema fabidhulmin min alladhina hadu, tafsiri kwa sababu ya dhulma kutoka kwa wale waliokuwa Mayahudi, bau ni sababia. Haramna alaihim, tumeharamisha juu yao tayibatin uhillat lahum, mambo mazuri yaliyohalalishwa kwao, kwa sababu ya dhulma ya Mayahudi tumewaharamishia vilivyo vizuri tulivyovihalalisha kwao. Yani kulikuwa na vitu vizuri vingi tu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwahalalishia kuwa ni halali kwao, lakini kwa sababu ya dhulma zao Allah subhanahu wa ta'ala akavigeuzia hukumu ya vitu hivyo vikawa ni haramu kwao. Na ushahidi wa kuwa wao walihalalishiwa vitu vizuri vizuri ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kullu at-ta'ami kana hillan libani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taurah. Vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli isipokuwa vile alivyoviharamisha Israeli kwa nafsi yake kabla ya kuteremka Taurati. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya vitu au kwa ujumla vyakula vyote vilikuwa ni halali kwao kabla ya kuteremka Taurati, isipokuwa vile vichache tu ambavyo Israeli ni nani tulisema? Yaqub. Isipokuwa vile ambavyo Yaqub mwenyewe alijiharamishia yeye mwenyewe kwenye nafsi yake. Kwa mfano alijiharamishia kuna nyama za ngamia na maziwa ya ngamia. Kisha baadhi ya vitu Allah akawaharamishia baada ya hapo kwa sababu ya dhulma yao. Allah akawaharamishia wanyama wote wenye makucha, akawaharamishia mafuta yale ya ng'ombe pamoja na mbuzi na kondoo, kadhalika sijui wanyama wenye sampuli kadha, yaani vitu vingi vikawa vimeharamishwa kwao. Allah alipovitaja vitu hivyo kisha akasema dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun, tumewalipa hivyo kwa sababu ya dhulma yao na sisi ni wakweli. Kabla ya kuteremka Taurat vitu vyote vilikuwa ni halali isipokuwa vile ambavyo Israeli yeye mwenyewe aliona katika nafsi yake, hivi mimi sivitaki, hivi kwangu mimi situmii, alivyoviharamisha kwenye nafsi yake mwenyewe akajizuia sivitumii, vilibaki kuwa ni haramu hivyo vichache. Lakini hayo ilikuwa kabla ya kuteremka Taurati. Wana wa Israeli walipofanya dhulma wakati Taurati inateremka, kuna vitu vikaongezwa vikawa ni haramu kwao, na hilo ni kwa sababu ya dhulma zao. Taona katika maelezo kwamba miongoni mwa sababu ya kukosa kheri ni madhambi. Fabidhulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, na kwa sababu ya dhulma ya wale waliokuwa Mayahudi tumeharamisha juu yao vyakula vizuri vilivyokuwa halali kwao, sababu ya dhulma. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, pia kwa sababu ya kuzuia kwao dini ya Allah kwa wingi. Yani sana wanapenda kuzuia watu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani saddu nnasa wa saddu anfusahum an ittiba'i alhaq, wamewazuia watu na wamezizuia nafsi zao kufuata haki. Wa hadhihi sajiyatun lahum muttasifuna biha min qadimi ad-dahri wa hadithihi, na hii ni tabia yao wanasifika nayo tangu hapo kale na mpaka sasa. Walihadha kanu a'daa ar-rusul, na kwa sababu hii ndio wamekuwa wana wa Israeli Mayahudi ndio maadui wakubwa wa mitume. Waqatalu khalqan min al-anbiya, na wakaua kundi katika manabii. Wakadhabu Isa wa Muhammadan salawatullahi wasalamuhu alayhima, wakawakadhibisha mitume hao, wakamkadhibisha Isa, wakakurubia kumuua na wakadhani kwamba wamemuua, lakini ikawa Allah amemsalimisha na shari zao. Kadhalika wamemkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wana tabia ya kuwazuia watu na dini ya Allah. Kwa hiyo kwa tabia hizi na nyingine zitakazotajwa, dhulma na tabia ya kuwakinga watu wasifuate ukweli, haki, Allah akawaharamishia mambo mazuri yaliyo halali kwao. Wa akhdhihim riba, pia kwa tabia ya kuchukua kwao riba. Wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu, na kuchukua kwao riba na hali ya kuwa wamekatazwa. Wao hapa wanasema ni wao halia, Waqad nuhu anhu, na hali ya kuwa wamekatazwa kuchukua riba. Tunasema wao ni halia kwa sababu mara nyingi zinapokuja katika lugha ya Kiarabu kuunganisha baina ya sentence mbili, jumla mbili, ikiwa kwanza mathalan ni jumlatun ismiya, alafu ikaja jumla nyingine jumlatun fi'liya, kwa sababu wanasema katika watu wa balagha, wanasema watu wa balagha katika ilmu al-maani kwamba hapo pana tabayun baina aljumlataini, yani jumla mbili zimetofautiana. Hii ni jumla sentence imeanza na jina ismiya, na hii ni sentence imeanza au jumla imekuja imeanza na kitenzi, yani fi'l. Kwa hiyo hizi sentence mbili ziko tofauti. Ikija wao katikati haina maana ya kiunganishi, inakuja kutafsiri hali. Kwa hiyo tafsiri wa akhdhihim riba, akhdhi ni masdar, ni ismu, ni jumla hii. Wa akhdhihim riba, na kuchukua kwao riba. Alafu waqad nuhu anhu, naha yanha, sasa nuhu fi'li imejengewa kwa majhuli, wao ilikuja hapo tafsiri kwa maana ya hali, na hata Kiswahili kinasimama vizuri. Kitafsiri mathalan, kwa sababu ya dhulma ya wale waliokuwa Mayahudi tumewaharamishia mambo mazuri yaliyohalalishwa kwa wao, na kwa sababu ya kuzuia kwao njia ya Allah kwa wingi. Mpaka hapo. Ingine inafuatia, na kwa sababu ya kuchukua kwao riba na hali ya kuwa wamekatazwa. Tutafsiri na hali ya kuwa wamekatazwa, waqad nuhu anhu, na hali ya kuwa wamekatazwa hiyo riba. Tunatafsiri na hali ya kuwa wamekatazwa kwa sababu wao ilikuja hapo ni wao halia. Waqad nuhu anhu, na hali ya kuwa wamekatazwa nayo hiyo riba, na kwa sababu ya kuchukua kwao riba na hali ya kuwa wamekatazwa kuchukua kwao riba. Waqad nuhu anhu, na hali ya kuwa wamekatazwa kuchukua kwao riba. Wa aklihim amwala nnasi bilbatil, sababu nyingine, na pia kwa sababu ya kuchukua kwao na kula kwao mali za watu kwa batil. Wana tabia ilikuwa kupora watu mali zao kwa njia za kamari na nyinginezo, kama sasa hivi ilivyo. Watu wanachukua, ni system ziko na mifumo hiyo iko ya kutaka kula mali za watu kwa dhulma, kuwazuia watu na haki, kufanya dhulma. Ukiangalia katika mambo ya kisiasa dhulma zilivyojaa kimataifa, ukiangalia katika mambo ya kisheria hizo kanuni zao kuna dhulma nyingi ambazo hazina mfano. Wenyewe wanaziita haki za binadamu, mara haki za wanyama, mara sio haki za kufanyaje. Ukiangalia katika hali za kijamii tu kuna masala ya uhuru yanaitwa, lakini lengo ni kuwazuia watu na haki, wasifike kwenye haki. Kwa hiyo watu wanapewa uhuru ambao si uhuru, na wale ambao wanahitaji kupewa uhuru hawapewi uhuru. Leo hebu jiulize, katika nchi hizo zinazoitwa ambazo zimeendelea, zina demokrasi, zina kadha, zina kadha, kama mtu yuko huru, iweje apewe uhuru anayetaka kutembea uchi atembee uchi, lakini asipewe uhuru anayetaka kuvaa hijabu ya kisheria? Ni demokrasi gani? Sasa huo uhuru unaitwa uhuru, lengo lao ni saddu nnasi an sabilillah, ni kuwazuia watu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nchi kama Ufaransa inahesabika kwamba ni nchi ambayo imeendelea katika mambo ya demokrasi, inaonekana ni katika nchi za juu kabisa, kwamba hawa wameendelea, wameendelea. Haya, kama mmeendelea, mbona kuna hiki kikundi cha Waislamu wenyewe wameamua kufuata dini yao kwa mazingira hayo magumu, mnawapiga marufuku wasivae hijabu? Kwa lipi? Na nyinyi mna demokrasi, uhuru wa watu, uhuru wa kuabudu. Sasa uhuru wa kuabudu wanazungumza tu kwa yule anayetaka kuikinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anayetaka kuiendeleza dini ya Allah hana uhuru huo, kwa sababu lengo lao ni saddu nnasi an sabilillah, kuwazuia watu na dini ya Allah. Wa akhdhihim riba, sio ukiangalia na kuchukua kwao riba. Na hili ndio jambo ambalo mataifa sasa hivi wanalipigia chapuo kama wanavyosema, na kulipigia kampeni kwa kiasi kikubwa sana. Kila mmoja ana riba, mifumo yote imekwenda katika iende kwenye riba. Lengo si kuwakwamua wale walalahoi na watu madhaifu, lengo ni kuendelea kuwakandamiza na kujitajirisha wao. Hilo ndio lengo kubwa la riba, na ndio maana watu wanaishi kwenye madeni. Katika nchi za Ulaya sasa watu hawana amani. Mtu akiishi akishazaliwa tu deni, kwa hiyo anatembea anakwenda mbio katika kulipa madeni, madeni tu, kenda hivi deni, kenda huku deni, kila kitu deni, wadaiwa wewe, riba.
Na system hii pia wataka kuileta katika nchi hizi, na tayari ishaanza kuingia. Wewe ukiingia kazini, ukiandikwa kazi leo, ikishaonekana kazi yako ni ya maana, utaanza kuleta mikopo. Benki hii itakuja na mkopo wa nyumba, wale watakuja na mkopo sio nini, hawa watakuja na mkopo wa nini, hawa mkopo wa gari. Sasa wewe jifanye huna akili tu, utadaiwa mpaka wafa. Kila siku wadaiwa tu, kila siku wadaiwa, benki hiyo kudai, benki hiyo kudai. Sasa wameingiza mambo haya mpaka katika system za masomo. Ukitaka kuingia katika vyuo leo, mkopo ukopeshwe, alafu riba, utalipa riba ya 6%. Ili uendelee kuliwa wewe maisha yako, ufungwe na system hizo. Hizi ni system za Kiyahudi za kutaka kuwadhulumu watu mali zao na kujitajirisha wao nafsi zao. Kwa hiyo wa aklihim amwala nnasi bilbatil, na kula kwao mali za watu kwa batil. Mifumo ya kikamari kamari ikawekwa hiyo na kila kitu, makodi ya ajabu ajabu. Na haya yapo katika nchi huko za Ulaya na huko kwetu tunaiga kila kitu, tunaiga sisi. Kwa hiyo mali za watu tunakwenda zinaibiwa na hakuna uaminifu. Mtu atakayepewa madaraka leo, nishai kuzungumza hapa, mtu pengine hata tujalie kwamba kwa mwezi alikuwa milioni 10 kwa cheo alichokuwa nacho, dola 10,000 tujalie, labda pata milioni 15 na ziada. Lakini akishafanya kazi huyu mtu ndani ya miaka miwili amekuwa bilionea. Kazitoa wapi hizi pesa nyingine? Kwa sababu tukipiga mahesabu haya milioni 15 15 hazifiki hata bilioni 1.5 mathalan. Hizi nyingine katoa wapi? Ndio ule wizi wa kula mali za watu kwa dhulma. Hizi ni system zimewekwa kwa ajili ya watu wanyonge kuwa wanyonge, na wale ambao wamepata madaraka na kuwa juu waendelee kuwa juu. Wa aklihim amwala nnas bilbatil, na kula kwao mali za watu kwa batil. Ndio ikaja hiyo mambo hujumu uchumi, sikufanyaje, ni kula mali za watu kwa batil. Mtu amehangaika, ametafuta riziki yake, kajenga nyumba yake, kafanya hiki, waje wamnyang'anya. Si ujenge yako, lakini uhasidi wa Kiyahudi ule wa kula mali za watu kwa dhulma. Wa a'tadna lilkafirina minhum adhaban alima, na tumewaandalia madhalimu miongoni mwao adhabu kali. Tumewaandalia madhalimu miongoni mwao adhabu kali. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kuwachambua Mayahudi, lakini rasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale waliobobea katika elimu miongoni mwao, walmu'minun, na wale waumini miongoni mwao, rasikhuna fil ilmi ay athabituna fi ddini lahum qadamun rasikhatun fil ilmi nafi, wale ambao wamethibiti katika dini na wakawa wana kubobea katika masala ya ilmu yenye manfaa. Walmu'minun, na waumini, hii ni atfi ala rasikhin, wale waliobobea katika ilmu miongoni mwao na wale wenye imani. Hao anasema yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik, ndio habari yake, yani maelezo yake hayo. Lakini arrasikhuna fil ilmi minhum, lakini wale waliobobea katika elimu miongoni mwao, walmu'minun, na wale waumini miongoni mwao, yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik, hao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako na vile vilivyoteremshwa kabla yako. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, unzilat fi Abdillah ibn Salam wa Tha'laba ibn Sa'ya wa Zaid ibn Sa'ya wa Asad bin Ubaid alladhina dakhalu fi al-Islam. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema aya hii imeteremka kwa ajili ya watu hao kina Abdullah bin Salam, alikuwa ni Myahudi katika ahbaru al-Yahudi, wanawachuoni wa Kiyahudi, na Thalaba na Zaid na Asad bin Ubaid, hawa ambao walislimu wakaingia katika Uislamu, wasaddaqu bima arsala Allah bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, na wakasadikisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katikati pameingia jumla au maneno ambayo kidogo yaleta utata katika lugha. Yatazama mathalan, lakini arrasikhuna imerufaishwa, sio? Lakini arrasikhuna fil ilmi minhum walmu'minuna imerufaishwa ni jamu mudhakkar salim marfuu wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan an ad-damm li'annahu jamu mudhakkar salim, sio? Yu'minuna bima unzila ilayka wa unzila min qablik, nasema walmuqimina as-salah, walmuqimina sahih inasibishwa. Baadhi Wasomaji wakasema kama hii makosa imekosewa kuandikwa. Si kweli, haijakosewa. Sema ina maana yake kidogo iko ndani, haiko dhahir, kwa sababu ilikuwa walmuqimuna as-sala, walmuqimuna as-sala, alafu mbele walmutuna az-zaka, ndio inakwenda sawa sawa kwa utaratibu wa lugha kidhahir. Kadhalika sema walmuqimina as-sala, na wenye kusimamisha swala. Sasa hapa haitatafsiriwa hivyo, wanasema Ibn Kathir anasema hakadha huwa fi jamii al-masahif al-a'imma, hivi ndivyo ilivyo katika misahafu ya maimamu wote. Wa hakadha huwa fi mushaf Ubay ibn Ka'b, na hivi ndivyo ilivyoandikwa katika mushaf wa Ubay ibn Ka'b. Na Ibn Jarir ametaja kwamba yuko hivi hivi katika msahafu wa katika msahafu wa Ibn Mas'ud yuko walmuqimuna as-salah. Masahaba walikuwa wakiandika khati mbali tofauti tofauti tofauti. Wasahihu qira'atu al-jami', na iliyo sahihi ni qiraa cha hao wote tutangulia. Ama wale wanaodai kwamba hii imeandikwa kimakosa, jawabu yao ni kama ifuatavyo. Wanasema huwa mansubun ala al-madh, hii imenasibishwa kwa sababu ya madhi, yani kusifiwa. Mfano wake utasema lakini ar-rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minun yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, takdir afu inakuja wa amdahu al-muqimina as-salah, na ninawasifu wenye kusimamisha swala. Na wengine wanasema ni makhfudh atfan ala qawlihi bima unzila ilayka, imeutufishwa katika majrur, yani wanaamini kilichoteremshwa kwako, bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bilmuqimina as-salah, na wanaamini vile vile kwa wenye kusimamisha swala. Lakini maana yake mbona kama iko mbali kwa maana, lakini sasa wa bilmuqimina as-salah bimaana wa biiqamati as-salah, ya kusimamisha swala. Almuhimu, wanawachuoni hapo wametoa maelezo marefu sana kwamba hii ni maatufu, wengine ni maatufu ala almajruri, wengine wanasema ni maatufu ala almansub, yani mansub bi fi'li mahdhuf, kwa fi'li iliondoshwa. Lakini almuhimu kwamba wanaamini vilivyoteremshwa kwako na vilivyoteremshwa kabla yako, na kadhalika wanaamini swala au wanaamini mnawahusisha wenye kusimamisha swala katika hili kwa sifa hizi. Walmutuna zaka, kadhalika na wenye kutoa zaka. Walmuminuna billahi wal yawmil akhir, na wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Katika hiyo walmuqimina sala tumetoka vipi sasa? Mmeshika lipi nyinyi? Kwa maana kwamba ninawahusisha kwa kuwasifu wenye kusimamisha swala katika hao ahlul kitab, lakini waliobobea katika elimu miongoni mwao na wale wenye kuamini, wao wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yale yaliyoteremshwa kabla yako, na ninawasifu wenye kusimamisha swala. Alafu atfu nyingine inakuja moja kutufisha kule kule mwanzo, lakini rasikhun walmutuna zaka, na wenye kutoa zaka pia vile vile wanaamini, mpaka mwisho wa aya. Walmuminuna billahi wal yawmil akhir, pia hao wanaamini bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Kisha akasema ulaik, hao wote hao sanutihim ajran adhima, tutawapa ujira mkubwa, yani aljanna, yani aljanna. Kwa hiyo hizi ndio tafsiri za au tarjama ya neno kwa neno katika aya hizi tulizozitaja hapa, aya 160 hadi 162. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea habari za Mayahudi, na tangu juzi tulikuwa tukielezea historia ya Mayahudi mpaka katika zama za sasa. Kwa hiyo Allah anaendelea kutaja tabia zao walizokuwa nazo na mambo aliyofanyia. Kweli wamefanya dhulma kubwa pamoja na neema nyingi walizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walishindwa kuzikabili kwa shukurani, wakazifanyia ujeuri, ikastahiki kwa wao kupigwa laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu labda Kuletwa aya hizi za sababia, yani illiya, kufanya taalili katika aya hizi mpaka Allah akawalaani, ikawa ni sababu ya wao kuharamishiwa mambo mazuri. Mtu asije akaona kwamba Allah ameyafanya hivyo kwa kuwaonea wana wa Israeli. Allah hamuonei yeyote subhanahu wa ta'ala, bali anamlipa mtu kwa yale aliyoyatenda. Akimsamehe basi hizo ni katika fadhila zake Allah, na kama atamchukulia na kumlipa vile alivyofanya basi ni kwa uadilifu wake Allah. Fa in afa fabimahdhi fadlihi, akisamehe basi ni kwa zile fadhila zake, wallahu dhul fadli alazim. Na akimlipa mtu kwa mujibu alilolitenda basi ujue ni kwa ule uadilifu wake, anamfanyia uadilifu mtu huyu. Na ndio maana katika aya nyingine anasema dhalika jazainahum bibaghihim wa inna lasadiqun, hivyo tumewalipa kwa sababu ya dhulma yao. Kwa hiyo ahlul kitabi hawa Mayahudi wamefanyiwa hayo waliofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kufuru, kwa sababu ya kadha, zile aya zilizopita huko nyuma, na kuwatukana manabii, kuwaua manabii, kumtuhumu Maryam alayha salam na mwanawe Isa, na kutaka kumuua na kufanya hivi na kufanya hivi, wakastahili kupata laana. Na wamefanya dhulma, kula mali za watu, chukua riba na mengineyo, wakastahiki kuharamishiwa mambo mazuri. Kirudi tena kwa upande mwingine, tunajifunza kwamba watu wanaweza kuzuiliwa kheri kwa sababu ya maasi wanayoyafanya. Mtu anaweza akawa katika kheri, yani katika umri wake una baraka, au mali yake au familia yake na ilmu yake pia. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumbariki mtu maadamu atakapokuwa amesimama katika usawa, atakapoichunga neema hiyo, na kama hata ikabili neema hiyo kwa wema na ihsani na shukurani, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuiondoa neema ile kwake. Ndio mmoja katika washairi anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u an-niqam. Idha kunta fi ni'ma far'aha, idha kunta fi ni'matin far'aha, unapokuwa katika neema yoyote ile unatakiwa uichunge, uichunge chunge neema ile idumu. Na kuichunga neema ni kwa kuishukuru neema ile, na shukrani inakuwa na kwa kuonyesha, ni kuonyesha kwa vitendo, kwa kuwa unaitumia neema ile kama inavyotakiwa. Allah amekupa ilmu, itumie elimu yako kama inavyotakiwa. Allah amekupa mali, itumie mali yako kama inavyotakiwa. Allah amekupa nguvu, tumia nguvu zako kama inavyotakiwa. Huku ni kuishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo. Pia unatakiwa uishukuru neema hiyo kwa moyo, na kuishukuru neema kwa moyo ni kwa i'tiraf, kukiri kwamba hii ni neema na imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usiinasibishe na nafsi yako ukaona kwamba mimi ni haki. Kuna watu wengine wanaona kwamba kupata neema ya uhai, nguvu, afya, mali, wanaona kwamba ni haki yao, hii haki yangu. Si haki yako. Au umepata kwa sababu ya elimu yako na kisomo chako, kama alivyosema Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, hii mali hii nimepewa kwa sababu ya elimu nilionayo mimi. Wewe pia utakuwa watu walofa lofa, watu wajinga wajinga. Mimi elimu nimepewa kwa sababu mimi ni mtaalamu, na hii mali nimepewa kwa sababu mimi ni mtaalamu. Akajinaki hilo, lakini hatima yake ikawa ni kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, akamdidimiza katika ardhi. Kwa hiyo kufanya i'tiraf kwamba neema hii yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile kuishukuru neema kwa ulimi, kwa kuzungumza neema ile kwamba hii ni neema, lakini kuzungumza kwa njia ya kuona kwamba wewe umefanya ihsani na Allah, si kwa njia ya kujisifu. Maana kuna mtu mwingine anaweza akaizungumza neema aliyopewa, lakini ndio namna ya kujifaragua na kujisifu na kujionyesha kwamba yeye ana hiki na hiki na hiki, nimefanya hivi na hivi, kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa juu zaidi. Pia na kuishukuru neema kwa ulimi kwa kusema alhamdulillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu mzuri wa shukrani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika hadithi ya Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu, hadithi nadhani katika Sahihaini kama sijasahau, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sayyidul istighfari an taqul, bwana wa istighfari ni kusema Yani kuna dua ya kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maneno ambayo ndiyo zaidi ya maneno yote, ndiyo bwana wa maneno yote, ni kusema Allahumma anta rabbi khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya abu'u laka bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ukiangalia dua hii ndani yake kuna i'tirafu bidhanbi wal i'tiraf bi ni'ami Allah ta'ala alayka. Unasema Mola wangu, Allahumma anta rabbi, Allah, wewe ndiye Mola wangu, khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana la ilaha illa anta, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduk, na mimi ni mtumwa wako, wa ana ala ahdik, na mimi niko juu ya ahadi yako, tekeleza ahadi yako, wa wa'dika, na wa'di yako, na miadi yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, kiasi nitakachoweza. Kisha sema abuu laka bini'matika alayya, yani maana yake a'tarifu bini'matika alayya, nakiri kwa neema zako zilizokuwa kwangu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Kwanza a'udhu bika min sharri ma sana'tu, naomba unihifadhi ya Rabbi na yale maovu niliyoyafanya. Kwanza pia unakiri uovu, naomba unihifadhi kwa yale maovu niliyoyafanya, alafu ninakiri neema zako zilizokuwa kwangu, na ninakiri makosa yangu, ninakiri makosa yangu. Abuu laka bi ni'matika alayya abuu laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kwa hiyo katika istighfar na katika tauba lazima pia ukiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yako. Hiyo ni shukurani katika kushukuru neema. Kwa hiyo idha kunta fi ni'ma far'aha, unapokuwa katika neema yoyote unatakiwa uichunge. Kwa nini? Fa innal maasi tuzilu ni'am, kwa sababu maasi yanaondosha neema. Mtu anaweza kaa katika neema hii kwa sababu ya maasi Allah akaiondosha. Pengine Allah amekupa ufahamu na maarifa ya hali ya juu katika dini, kwa sababu ya maasi ufahamu ule ukaondoka, kawa jitu tu. Bwana alikuwa na maarifa mashaallah, kuna hivi, lakini Allah ameondosha kwake, ameondosha kwako maarifa yale kwa sababu ya maasi. Kadhalika katika mali, Allah subhanahu wa ta'ala huweka baraka katika mali, hata kama ni ndogo, ikaonekana athari ya ile mali uliyopewa wewe mwenyewe. Una saada katika nafsi, unasikia uzuri, unaishi kwa amani katika mali yako na watoto wako, na machache unayoyafanya yanaonekana ni makubwa. Iwe katika mali, katika elimu, ndio hivyo hivyo pia. Elimu yako uliyokuwa nayo Allah akaitia baraka, umri mdogo na maisha madogo utakayoishi, ikaonekana umefanya kazi ya watu elfu au umma. Maana katika hii dunia kuna watu wamefanya kazi ya umma. Ilikuwa ukusanyike umma au generation fulani ikusanyike ifanye kazi kama hiyo, lakini imefanywa na mtu mmoja kwa sababu ya baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyombariki nayo mtu huyo. Yote ni kwa sababu ya kuchunga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha hivyo, neema ile inaondoka. Yawa wewe ni katika idadi tu, ikitajwa kama duniani palikuwa na watu bilioni 6 wamepita au wapo, yawa wewe tu ni katika namba zilizokuwepo, lakini huna chochote katika ulimwengu huu, na hisabu yako iko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hukuichunga neema ya Allah subhanahu. Na kariri kusema kwamba dhulma na maasi na mengineyo katika mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kukosa kheri, ni sababu ya kunyimwa kheri, watu wakanyimwa riziki, na hadithi ziko nyingi katika hili, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza kheri, watu wafanye kheri ili neema zikunjuke kwao. Man arada an yunsa lahu fi rizqihi, an yunsa lahu fi atharihi wa yubsata lahu fi rizqihi falyasil rahimahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayetaka kuongezewa baraka katika umri wake na yule anayetaka kukunjuliwa riziki yake, basi na aunge udugu wake. Na maana kuna kheri ukizifanya wewe inakuwa ni sababu ya kuongezewa baraka katika umri, katika mali na katika mambo mengine.
Kinyume chake ukifanya kheri ile inaondolewa. Sasa hawa wamefanya dhulma na walikuwa wakiwazuia watu kheri na walikuwa wakila riba, wakila mali za watu kwa batil. Kwa sababu hiyo Allah akawaondoshea kheri ya kuhalalishiwa baadhi ya vitu. Alipokuja umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale aliyoharamishwa kwa Bani Israili kama kuna mali za ghanima na mengineyo, Allah akafungua milango, kuleni, mmehalalishiwa halali. Wao wamebaki kila kitu wanachokifanya kugusa hapa haramu. Saumu zao zilikuwa ngumu hapo kabla, si kama zilivyokuwa saumu tunavyofunga sisi. Wao mwisho kishaingia Isha khalas, hairuhusiwi tena baada ya hapo kula wala mtu kukutana na mke wake. Nadhani katika aya hizi katika Bakara nimefafanua masala haya na wanachuoni wanaeleza historia namna ilivyokuwa. Almuhimu, watu watakiwa wasimame katika mstari wa sawasawa na kukithirisha kuisoma dua hii lillah katika nafsi yako, istighfar, sayyid al-istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ukithirisha maneno haya kwa sababu ndio sayyidul istighfar, na kila mtu anakithirisha istighfar ya kweli ndivyo ambavyo anafunguliwa milango ya khair. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Athari ya istighfar. Kwa hiyo nadhani ni munasaba mzuri katika mwezi huu na masiku mengineyo sisi kukithirisha masala haya, kwa sababu sisi ni wanadamu na wanadamu wanapatwa na ghafla nyingi. Sheitani anatumia upenyo, mtu akighafilika tu amekwisha. Sheitani anafanya mashambulizi ala ghirra. Mtu anapokuwa analazimia na istighfari wala na mengineyo, Allah anamlinda, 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 lakini akipatwa na usingizi kidogo tu, akijisahau kidogo, shetani anachukua fursa. Sasa muumini wa kweli, shetani akishashambulia tu, idha massahum taifun min ash-shaytan tadhakkaru idha hum mubsirun, wanapopatwa na sehemu ya shambulizi la shetani, waumini walivyo wanakumbuka, mara wanarudi katika usawa. Sasa usawa wenyewe ni kufanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba msamaha na kusimama katika njia sawa sawa. Kinyume cha hivyo, ukimpa nafasi shetani aendelee kutawala moyo wako na kuyatawala matendo yako, utakuja kujuta katika wakati ambao hamna tena nafasi ya kujuta. Ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah, masikitiko ni yangu yale ambayo nimezembea kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tungeishia hapa kwenye darasa itakayofuatia insha Allah tutakuja kusoma nyingine zinazungumzia maudhui nyingine, inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhaina ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbaq wa isa wa ayyuba wa yunus wa haruna wa sulaiman wa ataina dauda zabura. Aya 163. Endelea. Tayib, maswali kama yapo. Naam.
Tumeona kwamba miongoni mwa tabia na uadui wa Mayahudi ni pamoja na kuwaua mitume wa Allah. Lakini pia Allah tunaona sehemu nyingine ameahidi kuwanusuru mitume kama alivyosema, inna lanansuru rusulana.
Walladhina amanu fil hayati dunya.
Sasa sijui kuna kitu gani?
Nusra inakusudiwa kwa sababu nusra iko za sampuli nyingi sana. Kwa sababu nusra maana yake si kushinda kimada duniani kwa macho mbele za watu kuonekana kwamba wewe umempiga huyu, ndio nusra. Nusra inaweza ikawa katika sura hiyo, ikawa imekutana makundi mawili au watu wa sampuli mbili, watu waliosimama katika haki na watu waliosimama kwenye batil, imani na kufuru. Hawa wakawashinda hawa wa kuwapiga na kuwateka. Hii ni nusra miongoni mwa nusra za Allah subhanahu wa ta'ala. Pia nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala inaweza ikawa ni kwa kudhihiri dini yake, ikawa wewe ni sababu ya kudhihiri dini. Wewe umeuawa, lakini kwa ile juhudi uliyoitoa dini ikaja ikadhihiri. Kwa mfano, kuna hadithi imetajwa katika Riyadhus Salihin ya yule kijana ambaye Alikuwa amewekwa karibu na mfalme ili ajifundishe uchawi, lakini akakutana na mwanachuoni cha Mungu, ikawa anamfundisha elimu ya kisheria, elimu ya sawasawa. Bakenda hapa mpaka ikafika wakati yule kijana akadhihirisha msimamo kwamba yuko Allah mwenye kuabudiwa kwa haki, Mwenyezi Mungu mwenye kuabudiwa kwa haki, ambaye si huyu mfalme. Maana mfalme alidai kwamba yeye ni Mungu. Imekwenda hivyo mpaka mwisho akamponya waziri wa yule mfalme, alikuwa kipofu, akamponya kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfalme akataka kumuua yule, akampeleka kwenye baharini, akatosha huko, akapona. Akampeleka, akatuma askari wampeleke juu ya mlima wamuue, akapona. Yule kijana akamwambia mfalme, huwezi kuniua mimi isipokuwa kwa jambo moja tu, ukitaka nitakwambia, lakini kusanya watu wote katika nchi yako hii katika sehemu moja kwenye uwanja, alafu uchukue mtu achukue mshale anipige na aseme tu bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah ambaye ndiye bwana wa kijana huyu. Kwa maana kwamba anataka kuwatangazia watu kwamba yuko Allah bwana wa huyu kijana aliyemuumba huyu. Kweli alipofanya vile, yule kijana akalengwa na mshale na akafa, pigwa mshale akafa, watu wote wakasilimu. Ile ni nusra. Hata kama huyu amekufa, lakini watu wameongoka kwa ajili yake, hiyo ni nusra. Kwa hiyo nabii anaweza akauawa, lakini ikawa ni sababu ya watu kuongoka yeye, kwa sababu ni sababu yeye ikawa ni sababu ya watu kuongoka, hiyo ni nusra pia vile vile. Au alim, mwanachuoni, mujahid, mtu anasimama katika haki akauawa yeye, ikawa ni sababu ya umma, kama si pale basi baadaye ukarudi katika haki. Hii pia vile vile inaambiwa ni nusra. Nusra sio lazima ushinde wewe alafu uteke wewe nchi, wewe ndio mtawala, ndio nusra. La, sio lazima iwe namna hiyo. Allahu a'lam. Naam,
Kupitia kwa swala la msimu wa mikopo ambayo itakuja kwanza, lakini bado ni ajenda ambayo imeanzishwa, lakini bado haijaanza kuingizwa katika mkakati, ni kuanza kufanyiwa kazi kabisa kimatendo.
hiyo ya riba katika mashule, katika vyuo vikuu,
Katika vyuo vikuu 6% kwa ambao bado inaendelea, bado haijaanza kufanyiwa kazi. Sasa labda ikitokea hiyo imeanza, basi
uharamu utabaki pale pale. Riba itakuwa ni haramu, itakuwa haramu kuchukua na kutoa, haramu kuchukua na kutoa,
swala si wanafunzi waliokuwa kule.
kama utakusikia, lakini sisi tunasema hivi ni haramu kuchukua na kutoa. Riba itabaki vile vile kuwa ni haramu. Ni mtihani, lakini ndio hivyo. Sasa hatutakuwa kama wanawachuoni wa Israeli kuhalalishia watu vilivyokuwa haramu. Tunasema riba ni haramu, basi asiyetaka atachukua, sasa basi asiyetaka ataona kwamba hii si haramu, hii kwangu mimi naona yafaa dharura, kwa kuwa aende zake, itabaki kuwa haramu vile vile. Tafuta fatwa ya mtu mwingine kama Kardhawi au nani atahalalisha, shauri yake. Sawa.
Maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza ni kuhusiana na Palestina pale moja sema kwamba kuna kuhusiana na Palestina kuhama kutoka wao kutokana na mazingira. Kuna vile vile kuna shubha hii ambayo ni harakati sema unapoambiwa kwamba vipi kuhama katika ardhi yao, kwani ya haya pale gani sasa dhulma.
Kwanza masala ya Wapalestina kuambiwa wahame, hii ni fatwa imetoka ya baadhi ya wanawachuoni baada ya kuletewa ile sura kamili ya namna hali ilivyo, na miongoni mwa wanawachuoni hao ni Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, akasema kama ni ubora wa ardhi basi Maka ilikuwa ni bora zaidi kuliko Palestina, na Mtume swalla sallam alipozidiwa ikawa hana namna, alihama akatoka katika ardhi ya Maka, hakusubiri mauti au maswahaba zake wote wateketee pale Maka, kahama akaenda Madina. Baada ya miaka mingapi alirudi? Baada ya miaka 8 Mtume swalla sallam alirudi tena dhafiran mansuran, rudi na ushindi, akaiteka Maka. Kwa hiyo hili jambo linawezekana ukatoka katika ardhi iliyokuwa bora kwenda katika ardhi nyingine ambayo si bora.
Ikibidi kufanya hivyo ikiwa pale ulipo wewe unadhalilishwa, upati amani ya dini, upati amani yako wewe mwenyewe wala familia yako wala kitu chako, na hauna nguvu ya kujitetea. Hivyo salama ni kutoka ukapange nguvu mahali pengine. Ni jambo likashtua sana watu, wanasema ajenda ya Kiyahudi kutoka vipi tuache Mayahudi ardhi, itakuwaje? Maneno mengi, lakini Sheikh Albani alizungumza kwa msingi huo, na ni jambo ambalo linawezekana. Tayib, sasa tujalie kwamba wale hawawezi kutoka kwa sababu wanaweza kupigana kweli, wanaweza kupigana na Myahudi wakaweza kuitetea ardhi yao, na ndio hili tunaliona sasa hivi. Kusema kweli ni maneno tu. Kwa hiyo ukikutana na vijana wa Palestine unafahamu maneno, utakwambia uzito wa hizi kauli za wanachuoni zinazotolewa. Habari zinazozungumzwa na vyombo vya habari ni nyingine na habari zilivyo ndani ya Palestine ni nyingine. Viongozi wanaongoza harakati za kuwakomboa hawa wa Palestina hali yao ni nyingine tofauti na sisi tunavyozungumza. Kivipi? Leo mathalan kuna makundi kama Al-Hamas ambao wao ni mtandao au ni moja katika matawi ya Ikhwan Muslimin. Wana nguvu kwa sababu ya kauli zao, maana kauli ni kitu kingine na ukweli kitu kingine. Sasa wanasiasa huwa wana kauli wanazitoa, ahadi wanazitoa. Hivi maneno yanayozungumza wanasiasa ndio hali halisi ilivyo hasa wanavyofanya. Sasa ukisema uwasadikishe tu kwa sababu amesema hivi, kasema hivi, kanukuliwa kasema hivi, inakuwa si sawa kwa watu wanataka dini. Wanataka siasa tu za juu juu, munawarat kama wanavyosema, sawa. Sasa wale wanazungumza maneno kwamba vile kama ni watetezi hivi hivi hivi, lakini wakishafika ile sehemu ya madaraka wanakuwa ni tofauti na vile walivyokuwa wakizungumza kuambia watu wao. Ni kitu gani kilichowafanya Ikhwan Muslimin, yani chama cha Hamas, baada ya kushinda uchaguzi na kuwa wao ndio wako juu sasa, wameshika zimamu ya dola ya Palestina, kitu gani kilichowazuia wasihukumu kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na badala yake kuchukua kanuni za kikafiri kuzifanya kwamba ndio kiongozi wao? Kitu gani? Lazima wagongane katika hivyo. Ni kitu gani kilichowazuia kwamba sasa jamani, sisi kwa sababu sote ni Waislamu na sheria yetu sisi ndio hii kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo tutafanyia kazi sheria hizi. Angalau wangesema kwa 50%, lakini sivyo, watu wanakwenda tu mbio, mara iko Amerika, mara iko Israeli, mara iko wapi, mara iko wapi, ndio basi siasa zinakwenda namna hiyo. Sasa hili ni jambo ambalo haliwezi kuleta nusra. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Hili ni andiko la Allah subhanahu wa ta'ala, tumeandika katika Zaburi. Yani walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha, kwamba ardhi hii ya Palestina watairithi waja wangu wema. Mayahudi walipokuwa ni wema, ni wafuasi wa manabii, walipoambiwa waingie katika ardhi ile, walipokataa, Allah hakuwapa, wakapigwa na tihi katika ardhi, 40 sanatan yatihuna fil ardh. Waliporudi katika mstari chini ya nabii Yusha bin Nun, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa ardhi ya Palestina, ardhi ile yote wakaikomboa ikawa yao. Tumeeleza ahadul qudati katika zama za Mayahudi namna alivyofanya Joshua, yani Yusha bin Nun, akawagaia asbatu wa Bani Israili mataifa yao, kila watu na sehemu yao, kisha akaweka kadhi mkuu na yeye akawa yuko juu ya makudhati wote, wakaishi vizuri kabisa. Walipoondoka utawala ule wa makudhati, ukaja utawala wa wafalme, lakini bado wako ndani ya sheria, utawala wa kifalme, na Allah amezungumzia ndani ya Qur'an. Akaja Nabiullahi Daud baada ya kumuua Jalut, akaja Nabiullahi Suleiman, ikawa ni azha ahdi Bani Israili. Baada ya kuondoka utawala huu na wakatupa dini, kaja ahdi al-inqisad, wakagawanyika, wakawa katika mapoti mbalimbali. Ndipo wakaja sasa Warumi wakawapiga, mafarao wakaja wakawapiga, ikapatikana tashtiti katika ardhi. Sasa walipoondoka wale, ukaja ahdi ya Manasara na Ukristo na wakauchukua ile Manasara wakashika ile, baada ya kuoa na kumfuata Isa. Wao Manasara walikuja kuondolewa na Waislamu na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Waislamu waliposhika kuwa wameshika dini, basi ikawa Palestina ni yao. Mpaka Waislamu walipokuja kutupa dini, Mayahudi warudi tena mwaka 1948 rasmi, na mpaka leo hiyo wako pale.
Na hawatatoka mpaka Waislamu warudi katika usawa. Mpaka Waislamu warudi katika usawa. Ardhi ni ya Waislamu, mali yao kwa karne nyingi. Anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Hiyo ndio ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wanapoambiwa wanapozidiwa hama, haina maana kwamba unatumikia Mayahudi. Unaweza kubaki hapo hapo, lakini ikawa hufanyi chochote, kama vile uko jela. Nasallallahu al-afia wassalam.
Nyingine ni swala la kusikia kidogo ile kuhusiana na Ikhwan. Na swala moja linazungumzwa hivi sasa na baadhi ya hizo redio za Kiislamu na kuwasifu Ikhwan kwa swala la na kujaribu kuona kwamba kulinganisha kwamba walitumia neno al-qatl wa rai, kwamba mwanzo walikuwa chini ya udikteta ambao waliwakandamiza Waislamu, lakini hivi sasa Waislamu ilifika kipindi Maikhwani wakapigana wakapata madaraka. Kwa hiyo wakachukulia kwamba ni al-qatl wa rai na jinsi vile walivyofanya na harakati.
Kwani lengo ni kufika kwenye kiti, lengo ni kutawala Uislamu? Mimi sijaelewa, maanake kuna vitu viwili tofauti, sio? Lengo ni kufika kwenye madaraka, sasa uko juu pale, au lengo ni kukaa Uislamu utawale? Lengo ni nini? Kama ni lengo kufika kwenye kiti, kweli Ikhwan Muslimina Misri wamefanikiwa. Kama lengo Uislamu utawale, hilo bado haliko. Waislamu ndio wanaotawala, lakini si Uislamu unaotawala ndani ya Misri, kwa sababu Muhammad Morsi ametangaza kwamba atafuata kanuni na anaitambua dola ya Kiisraeli. Au anasema kwamba anaitambua? Anaitambua, na amesema anaitambua.
Tena amesema pia tofauti
Zote ni dini za kimbinguni.
na hizi taarifa za kufuru bana ilipata kauli ya
Ndio hivyo sasa. Sasa wao wameshafika kwenye madaraka, ndio wanazungumza vitu kama hivi, lakini wangezungumza mwanzo wasingepata madaraka. Sasa ametumia siasa yake hiyo, ameingia pale, ashatawala, ametawala yeye, si Uislamu uliotawala. Sio nataka dini itawale, na dini haiwezi kutawala kama hakuna juhudi za kuwarudisha watu kwenye dini. Kama juhudi za kisiasa tu hivi, sema sema washindana wanasiasa mpaka waingie kwenye madaraka, hizi unaweza kufanikiwa, unaweza ukafanikiwa, na ushahidi uko mwingi tu, sehemu mbalimbali wamefanikiwa, hata kwa mapinduzi pia wamefanikiwa. Hao wanapindua, wanaleta serikali, wanasema huyu mkomunisti hatumtaki, tulete sheria nyingine. Akija ndio yule yule yule, huyu kaondosha mkomunisti, amekuja bepari sasa, ameondoka mjamaa, amekuja mbepari bwenyenye. Basi kufuru al-kufru millatu wahida. Naam. Umri
umri Je, ni sahihi kutafsiri kwamba umri kuongezwa? Maana Allahu a'lam, kwa maana qadari qadari yani za kama za umri sanawii na yaumii, kwamba zinaweza zikaongezwa au ni lawh mahfuz, yani zinaweza zikabadilishwa au ni lawh mahfuz
yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab.
yani kama mtu kama atafanya kuunga udugu umri wake anaweza kuongezewa kwa mantiki.
Kuna tafsiri nyingi za wanawachuoni kuhusiana na masala ya hadithi hii. Anayetaka kuongezewa katika umri wake na kukujuliwa katika riziki yake, basi na unge udugu. Je, umri unaongezwa ni umri wenyewe unaongezwa? Mathalan ilikuwa uishi miaka 60 ukaongezewa miaka 5 kwa sababu umeunga udugu, kwa hiyo ukaishi miaka 65. Yani umru hisiyun au kwa maana. Kimaana ni kwamba kama tulivyotoa maelezo kwamba ikawa ule umri wako pamoja na kwamba itabaki ile ile 60, lakini Allah atabariki ndani yake, ukafanya amali zenye thamara na faida kama vile umeishi miaka 65, kama vile miaka 70, kama vile umeishi miaka 100. Hii pia ni tafsiri za wanachuoni. Ala kulli hali, hiko tafsiri za wanachuoni katika masala haya. Na kikubwa zaidi wanachuoni wanasema yale yaliyomo katika suhufu malaika yakbalu taghyir, yeye anakubali mabadiliko kama taghyiri sanawi, taghyiru shahri, nini yaumi, mabadiliko ya kila siku, mabadiliko ya kila munasaba wa labda ya kila wiki, Mabadiliko ya kila mwaka, kuna mabadiliko ambayo malaika wanayafanya katika suhufu zile wanazoziandika, hile inaweza kubadilika, lakini kilichopo katika lauhi mahfudh hakibadiliki. Ndio maana Allah akasema yamhu Allahu ma yashau, anafuta Allah subhanahu wa ta'ala kile anachokitaka, ay ma fi suhufi almalaika, wa yuthbitu, na anakithibitisha anachokitaka hali kadhalika. Lakini wa indahu ummul kitab, kwake yeye kuna mama wa kitabu ambaye ni lauhi mahfudh, la tabdila li kalimati llahi, huko hakuna mabadiliko yoyote katika lauhi mahfudh. Kwa hiyo mimi katika upande fulani ikawa nimemili katika hili la kuongezewa katika baraka kutokana na maelezo wanaotaja wanaochuoni, si mimi, yani kwa mujibu wa zile tafsiri wanazotaja wanaochuoni, kuongezewa umri kwa maana kwamba mtu anaongezewa baraka na amali zile, lau kama hata kama anaishi miaka 40, mfano Imam Nawawi ameishi miaka 45, lakini umri wake ni kama ni mtu ameishi miaka 400, namna alivyotumia baraka. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Naam, naona kama takuuliza. Tosha kuelewa. Naam, Sheikh, kuna maswali mengi wewe. Moja.
Kuna jambo najaribu kufikiria sana
Lipi?
kwa kawaida uchumi wa nchi zetu zilizokuwa na control benki nyingine commercial. Kwa mfano na sheria hela mnazokusanya kila mwezi nataka asilimia fulani zipeleke benki, mikopo yenu mnayotoa sasa benki wana asilimia nne na benki za Kiislamu hazitumii system ya riba. So najaribu kufikiria hizi benki za Kiislamu zitakuwa zitaendesha vipi na
Kuna mtaalamu wa mambo uchumi bwana. Yuko, kuna mtu amesema
bila riba, benki haiwezi.
nasema kuna mtu hapa mtaalamu wa uchumi, mambo uchumi, akajua kwamba mathalan Amana benki itakwenda vipi, maana mabenki yamesimama katika kuendesha makazi yake kwa riba. Sasa jambo hili limemuumiza kichwa sana bwana. Lakini hiyo sio jawabu, sio swali, sio nini langu.
Sasa kuna kitabu kimoja nimepata kusoma, naelezwa namna ya benki kuendeshwa bila kutumia riba, hata katika kupata faida endapo inashirikiana na mtu mwingine nje ya benki.
Ndio watu wasikie. Na hiyo mazungumzo mengine baada ya darasa au mazungumzo baada ya habari.
Na kwamba